Yeremia, patiana maiki huko, hata kama tutasoma na lugha zote, tutasoma na lugha moja ni sawa, lakini wacha tusikie. Hapa katika kitabu cha Yeremia, Yeremia alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu alikuwa amechoshwa na wana wa Israeli. Maana akiwaambia kile watatenda hawatendi. Akiwaambia fanyeni hivi hawafanyi. Na Mungu akaangalia jamii moja ilikuwa ya mtu mmoja, ama walikuwa wanajiita Warekabi. Walikuwa ni watu ambaye baba yao aliwaambia mambo kama hizi tunavyosema hapa. Lakini huyu baba yao Warekabi alikuwa amewaambia mambo mazuri. Lakini ukiangalia pia kile alichowaambia, ukipima sana utaona hata kama kweli alikuwa anaelekeza njia nzuri, kuna mahali ambapo walikuwa hawaendi vizuri pamoja na hiyo. Lakini wale watu walitii kile baba yao alisema. Mpaka mtu akija akiwaambia tufanye hivyo, anasema ah, baba yetu alisema hii, babu yetu alisema hii. Warekabi wakasimama wakakataa kila jambo likiambiwa, mpaka Mungu akawaangalia akamwambia Yeremia, watu hawa wanajaribu kuwaongoza hawataki kusikia, lakini Warekabi wanaongozwa na mambo ya baba yao na wameshika mambo ya baba yao, lakini watu hawa walio wangu mimi wameshindwa kushika mambo yangu. Nenda kwa Warekabi uwalete, uje wapatie pombe wanywe, tuone kama watakunywa. Watu walioshika. Na hivi ndivyo tumebebeshwa mizigo na baba zetu na mama zetu. Hata tukisikia habari ya neno la Mungu haliingii ndani yetu, linateleza. Warekabi walipewa sheria za kufuata na baba yao na hawakuacha hata siku moja. Na wakati Mungu anataka kuonyesha Israeli vile wamepotea na Warekabi hawajapotea, anasema waite wale watu waje wakunywe pombe tuone, ili Waisraeli wamjue Mungu wao akisema amesema. Sasa leo niko na watu hapa wanakaa kama Warekabi. Maana uliambiwa ukifanya hivi itakuwa hivi. Sasa ikiwa hivi itakuwa hivi. Sasa huyu baba anakuwa mkubwa kuliko Mungu. Huyo baba anakuwa mkubwa kuliko Mungu. No, it's not like that. Tuangalie zile sheria za Mungu tufuate. Lakini zile sio za Mungu tuziondoe. Tusifuate. Tusome 35 kuanzia 1.
Inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema, enenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Basi nikamtwaa Yaazia mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi. Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igladia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai.
Unaona hiyo kitu? Akawaambia wakunywe nini? Divai. Na hii kitu, hili jambo limetoka kwa Mungu ili Waisraeli wajifunze. Lakini sisi tunajifunza leo maneno ya baba zetu na babu zetu na uchawi na uganga imekuwa miungu yetu. Akaambia ndio hii, nyweni sasa. Hebu sikiliza vile wanasema.
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo. Bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza kama wapandi mbegu, kama wapandi mizabibu, kama wajengi nyumba, wanakaa kwenye hema miaka yote, walikuwa wanakula nini? Warekabi. Wakasema hatuwezi kukunywa. Erejo baba, tusikunywe, tusilime, tusitakuwe na mizabibu, tusijenge nyumba, tukae kwenye hema mpaka siku hiyo, na tutakuwa na siku nyingi.
Nikasema ni watu wa kufuatilia hawa, tujue kama walikuwa wapandi mbegu, hawana mzabibu, hawajengi nyumba. Ndio maana walikuja kutorokea Israeli wakati Nebukadneza alikuwa anapiga Israeli. Walikuwa wanakula nini? Sasa mimi leo tusikilizane hiyo maswali. Tuangalie hawa ni watu waliopewa orders na baba yao. Na Mungu amekuja anawaambia fanyeni hivi. Wanasema goli migio tu hatukunywi. Baba yetu alisema. Na wewe uko hapa, babu yako alisema. Na wewe uko hapa, bibi alisema. Wewe uko hapa, ukoo ulisema. Watu wa kijiji walisema. Miungu ya kwenu ilisema. Nataka nikuambie, kama utatoka kwenye hayo mawazo, uone watu hao walikuwa wote wameumbwa na Mungu na wako chini ya Mungu, na ukiwa chini ya Mungu watakuwa chini yako wote. Hautafaulu katika maisha haya, hautafaulu. Hebu rudia hii mstari, hebu rudia hiyo mstari kuanzia mstari wa 6.
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru.
Ni nani aliwaamuru? Nani aliwaamuru? Akawaambia wasijenge, wasikunywe divai, wasifanye. Walikuambiaje kwenu wewe? Ukoo wenu ulikuambia nini? Watu wenu walisema nini? Wale mlishirikiana nao katika kijiji walikuambia nini? Wale waliokufundisha mahali ulipoanza walikuambia nini? Tukifika kujiuliza maswali haya, tupate majibu, tutafanya kusudi la Mungu na tuache kusudi la baba zetu. Haleluya. Maana kusudi la baba yetu halitufikisha mahali. Na ndio naona akili zetu zimejaa yale tuliyoambiwa, yale tuliyosikia. Tunataka Mungu ndio, lakini Mungu akisema fanya hii, unaenda unaangalia, unasema babu alisemaje nisifanye hivi? Unabaki hapo. Sasa hawa jamaa walisema hawatakunywa hiyo divai. Endelea kidogo, nataka tuende kidogo chini, lakini soma tu ukirudia ndio ieleweke.
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo. Bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni.
Ina maana wa jamaa walikuwa wanakaa kama ndege. Na siku zao zitakuwa nyingi, maana baba aliwaambia hivyo. Alikuwa anakaa, wewe ndio uangalie hao watu walikuwa wanakula nini? Walikuwa kama ndege. Maana ndege ndio wanangoja watu wengine walime wakuje. Sasa hawa ni wanadamu waliishije? Endelea.
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu
Nasi tumeitii sauti ya huyu jamaa wetu.
baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusiijengee nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu wala konde wala mbegu.
Sisi tumetii. Na hapa nina watu wanakufa. Hapa niko na watu wanahangaika. Hapa niko na watu wanalia kilio. Hapa niko na watu hata nikiwaambia wasikii. Maana walifanya nini? Walitii kile baba yao, kile babu yao, kile bibi alisema, kile ukoo umesema. Sikiliza nikuambie, lazima utoke hapo. Lazima nitakuonyesha, lazima utoke hapo. Haleluya. Mimi nilipookoka niliwaambia nirudie tena. Nilipeleka kwa Hasani na ule jamaa ako Rombo, acha nisimtaje. Anamjua Yohana. Na alipeleka na gari yake. Na miaka hizo yeye tu ndiye alikuwa na gari Rombo ya Stout, ilikuwa ya cream. Kanipeleka huko kwa Hasani. Niliwaambia Hasani alipoingia maishani mwangu, Hasani alipoingia maishani mwangu, badala niongezeke, niliharibikiwa kabisa. Na Hasani alikuja kwangu, kila mlango anaweka madunguri mangapi? Eti ni ulinzi. Na hizi madunguri zote Ziko inakaa hapa kwa kingi, hapa kwa kikingioni geti moja, geti ile ingine hivyo, geti mpaka geti ya kwenda shambani. Mahali ya kuweka ni ya choo tu, geti ya kuingia kwa choo, mlango wa choo. Na nikakaa, mambo yangu yakaanza kuharibika. Muda si muda, nyumba ikachomeka yote, ile duka ikaisha. Na alikuwa ananiambia eti wameweka ulinzi, kumbe wameweka kitu ya kuchoma. Sasa huyu jamaa alikuwa ameniambia mambo mengi ambaye ningeafikiria mimi nisingekubali Mungu huyu. Lakini nyumba ilipochomeka, sikurudi kwake na sikumuuliza chochote na sikumfuata. Na nikaanza maisha yangu tena. Na nilipoanza maisha, sikuanza maisha mazuri tena, nikakuwa mtu wa kuuza pombe. Unaona? Wakati nilikuja nikaokoka, kitu cha kwanza cha kufanya, hizo baa zote zikafungwa. Zote zilikuwa 7. Na nikaenda nyumbani nikamwambia my son, nimepata mfalme mwingine. Na nilikuwa na mfalme kwa hii boma, alikuwa anaitwa Hasani. Saidia kupiga mzee kichwa kidogo. Unagonga yeye kidogo, lakini nitashuka, ngoja nishuke tu kwa pole pole. Nikamwambia mwanangu, hapa nilikabidhi hii boma mfalme mwingine. Na ninataka huyu mfalme nimtoe, maana nimempata mwingine anaitwa Yesu. Wewe chukua ratu, akachukua ratu. Tulienda tukichimba tukitoa hizo machupa. Manake ni kuonyesha ya kwamba in my spirit yale maagano niliyofanywa na yule mtu yote yamekuwa useless baada ya kumpata Kristo. Lakini leo niko na watu mpaka sasa hawataki lile dunguri walipewa mahali waliweka na walipewa na wako kwa Yesu litolewe. Lile liliwekwa na ukoo litolewe. Nasema ikitolewa hii tutakufa wote. Lakini tunamuita Mungu. Mimi nikazitoa zote, hata sikuita mhubiri. Nikagonga hizo machupa ya Coca-Cola yote, nikatoa hizo kamba ndani. Kila kamba ilikuwa imefungwa saba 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 saba. Mafundo saba saba. Kamba hizo zote nikaziweka rundo. Nikaleta mafuta taa nikamwagia, nikaweka kibiriti, nikainua mikono nikasema damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa. Mimi Hasani hajainifuata na hajaonekana kwangu. Hata mkitoa mapepo watoto wangu, hakuna mtoto wangu ako na Hasani. Kwa nini? Nilipoingia kwa Mungu nikajua yeye ni mwongo, hana kitu. Nilimtoa na vitu zake zote, nikamwambia Oleseri homo pyo, nikamwacha, nikabaki na Yesu akiwa mlinzi. Haleluya! Leo mawazo ya watu yameshikwa na mambo tuliyoambiwa na baba zetu. Warekabi wakasema tumetii sauti ya baba yetu huyu na tumekubali na hatuwezi kubali. Endelea hapo chini.
10. Bali tumekaa katika hema, nasi tumetii, tukafanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu.
Hata tukiambiwa mengine tunaona ni mazuri, lakini huyu baba yetu kile alisema tukakaa katika hema, tunakaaga ndani ya nini? Hema. Watu wengine wakijenga manyumba tunaona ni wapumbavu, wakilima ni wapumbavu, wakifanya biashara ni wapumbavu. Maana tuna baba yetu anayetuongoza. Na watu hapa wameshikwa akili, baba zetu. Kama tukukutana na wewe mama, maisha yako yangekuwa miserable. Na Mungu ni mzuri, analetaga watu karibu karibu. Wakati nileta ng'ombe zangu kwenu, nileta ng'ombe zangu kwangu kwenu, nipatie huyu ng'ombe zangu, zikaenda kwa kina hawa, zikaenda kwa ile miungu kisirani, haikutoka hata hii miungu kisirani. Lakini mimi nilikuwa na Mungu, sikuuliza mambo mengi. Wakati mama alikuja tukaanza vita hapa, ndio nilijua hii boma ilikuwa namna gani. Na hawa miungu sasa hawako tena kwa hiyo boma, maana kuna Mungu mwingine amewekwa kwa ile boma. Haleluya. Wewe unapeleka ng'ombe wazuri, wanakufa wote na haugui. Yaani mtu wa Mungu amepeleka kitu chake kwa boma ambaye inatawaliwa na miungu. Wanasema na aka mtu kamungu atatuona na sisi. Na kwetu kulikuwa kumekuja kiangazi. Nikamwambia Philip, si mko na majani? Philip akakubali. Peleka, tukapeleka huko. Kumbe nimeenda kuingiza mali yangu kwa wale watu tunapigana nao. Nakwambia walipiga tu ng'ombe wangu pio. Lakini na mimi nimewapiga. Leo hakuna hata mmoja amesimama.
Na yule anasimama hata leo nitampiga. Bwana Yesu asifiwe. When I'm talking about this I know. Najua kile naongea. Kwa hiyo Wanarekabu akasema sisi hatujaijenga na hatutajenga. Because we have our father. Na ndiye alituambia hii. Na ndio nakwambia na wewe uokoke. Wakikwambia twende huko naambia siendi. Shikeni shingo kateni. Malu. Maana niko na Mungu na ni mkubwa kuliko nyinyi. Na Mungu hajasema tufanye hichi. Kwa nini tunakubaliana na watu? Haleluya. Wakasema sisi hatujaijenga na tutajenga. Ukiendelea utaona watu walijenga, walisogelea huko kwa sababu ya vita, wakaogopa vita, wakawa na wana wa Israeli. Lakini hawakufanya kama Israeli vile inafaa. Walitii nani? Haleluya. Tusome andiko lingine moja, alafu tutakuwa tukimalizia katika kitabu cha Hosea sura ya pili. Hosea sura ya pili. Kitabu cha Hosea sura ya pili. Wana wa Israeli walimsumbua Mungu sana. Na ndivyo tunafanya hata sasa na sisi. Hapa wana wa Israeli pia walikuwa wamemsumbua Mungu kwa sababu ya kuabudu miungu mingine, sababu ya kufanya kinyume cha Mungu. Na Mungu akaongea na wao, wakamsumbua sana, na akaamua kuwasamehe na kuwarudisha katika njia yake. Na alipowasamehe na kuwarudisha katika njia yake, kile Mungu alifanya, alikuwa anafanya kipindi hicho, ndio nataka leo afanye. Ndio nataka leo afanye hapa. Angalia sura ya pili, tuanzie mstari wa 14 tukiwa tumelenga mstari wa 17 peke yake.
Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Nami nitampa mashamba yake ya mizabibu toka huko na bonde la Akori kuwa mlango wa tumaini, naye ataniitikia huko, kama siku zile za ujana wake na kama siku ile alipopanda kutoka nchi ya Misri. Tena siku hiyo itakuwa, asema Bwana, utaniita Ishi. Kwa maana tunayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake, wala hawatatajwa tena kwa majina yao.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Hebu soma Kikamba kama uko na hiyo.
Nundu ngaveta masyitwa ma Mbaalimu kanyw'ani wake, na itikawetwa ĩngĩ na masyĩtwa masyo.
Kiingereza?
17.
17.
Yeah.
Inasema, for I will take from the mouth of the names, for I will take from her mouth the names of the Baals, and they shall be remembered by the name no more.
Sasa nilikuwa naangalia andiko hili. Hawa watu walimsumbua Mungu sana. Walitesa Mungu miaka mingi. Na ikafika mahali wakamwacha kabisa. Ukisoma huko mbele wakaingiana na miungu. Mungu anasema hapo juu ya kwamba mimi ndio nilikupa ngano, nikakupa mafuta, nikakupa ng'ombe na mbuzi, na ukaenda ukatumikia nazo miungu mingine. Ukasema ni hao wapenzi yako, ni hizo miungu zako wamekupa. Lakini huyu mtu nitampembeleza, nimtoe huko kwa hao miungu, nami nitamleta nyikani, nami nitampatia taarifa hii, na nitampa lile konde liwe konde la tumaini. Nami nikisema naye hivyo ili aweze kukaa pamoja na mimi, kile nitafanya ni kuinuka na kufuta, haleluya, kufuta kila jina la miungu ndani ya watu wangu, kufuta. Na ndio nasema leo kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, tutakuwa na maombi ya kufuta hizo nguvu ama hizo roho zinazosumbua. Akasema nitaondoa. Hebu rudia kwa Kiswahili.
Kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake, wala hawatatajwa tena kwa majina yao.
Ehe, nitaondoa. Sasa hapa kuna watu hata wakilala kile wanaonaga ni wale watu waliokuwa wanawafanyia ibada. Nilikuta mtoto mmoja hapa, kati moja akaniambia alianza kupelekwa kwa waganga akiwa na miezi 2 kulingana na historia, na kila mwezi walikuwa wanafanyia uganga. Alikuwa hapa, sijui kama aliendaga, na ilikuwa na kazi kubwa kumkomboa yule mtoto, maana maisha yake yote yalikuwa ndani ya uganga. Feeling, akili, kuona, mwili umechanjwa. Sasa ukimwambia kitu chochote anakwambia kuna kitu, mimi najua wale walionisaidia nikafika hapa ni hawa. Ndio Mungu anasema mmefuata hawa siku nyingi. Sasa kile nitafanya nitaondoa hayo majina ya Baali katika vinywa vyenu, wala hamtawataja tena.
Yaani ukikaa hivi unakuwa ukisema habari ya Mungu. Kutana na watu huko sokoni wakianza kuongea habari ya uchawi na uganga, unaambia nini ni watu wa nyuma sana. Hizi ni vitu vilivyopitwa na wakati. Maana uchawi ni kitu kadogo mbele za Mungu. Lakini ukisikia ikiongelewa uchawi unasogea. Usikie kile wanasema. Wakiongea ongea unaanza kutetemeka. Maana tayari ile kitu imekuja inakuwa kubwa kuliko wewe. Mwisho ukienda nyumbani wewe ni victim wala jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba Mungu atupe ufunuo huu, atuelekeze, na nimekupatia mambo hayo yote ili tuweze kufikia hapa, ili tufute ama tuondoe hayo mambo. Na wakati tutaondoa haya mambo, kutakuwa na tofauti sana kati ya mtu aliyekubali kumuita huyu Mungu. Ukiangalia mstari ya 18 inajaribu kuonyesha matokeo baada ya kuacha Baali, Mungu atafanya nini katika maisha yetu tukiacha hiyo mawazo. Unajua sasa hizo vitu hatuna, lakini ziko ndani yetu kwa mawazo. Hebu soma mstari ya 18.
Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashambani kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi, nami nitavivunja upinde na upanga na silaha vitoke katika nchi, nami nitawalalisha salama salimini.
Huyo ni Mungu anaapa kile atafanya. Lakini sasa sisi hatuoni matokeo haya kwa sababu mawazo yetu hayako kwa Mungu, mawazo yetu yako kwa wale wa kwanza. Umenipata? Tumalizie kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari ya 13. Kutoka 13, 23, sorry. Kutoka 23 mstari wa 13. Nisomee.
Inasema, yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Wala yasifanye nini?
Yasisikizwe.
Yasisikiwe ama sikizwe. Hebu Kikamba.
Na maũndũ onthe ala nĩmwĩĩte masisyei, na mũtikawete syĩtwa ya ngai ingĩ, o na yĩtikew'ĩke yĩkyuma kanyw'anĩ waku.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatoka kwa mdomo wa mtu ambacho hakiko ndani ya moyo wake. Sasa anawaambia hawa ya kwamba mimi nimeamua kuwasaidia, na nawaambia haya mambo yote nimewaambia myatafakari, lakini kile kitu nataka mjue ni kimoja tu, ya kwamba yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikiwe kutoka kinywani mwenu. Hallelujah. Because when something come out of your mouth, it means that hiyo kitu ndio inakutawala. Inakutawala. Sasa Mungu anawaambia hii mambo ya hizi miungu zingine nimechoka. Tokeni huko. Hiyo mawazo ya uchawi na uganga lazima tuweke kando. Lakini tujuaga wachawi wako, si ndio? Waganga wako, si ndio? Illuminati si wako, Freemason si wako, na hao wengine si wako, wako. Lakini sisi tukiwa na Mungu wetu, hizo si vitu za kutubabaisha, ni vitu za kutuanga tuanga na kupita. Haleluya. Lakini wewe una kazi imejaa kwako. Kale kamganga ni kabaya. Unamjua huyo mganga wewe? Huyo atakukulisha nyasi. Na huyo mtu anasema hivyo ameokoka. Ukimwangalia sasa yeye akimwambia mwingine hivyo, yeye ameokoka kweli? Kama mganga atakulisha mtu wa Mungu nyasi, inamaanisha wewe na mganga mko njia hii moja. Sababu mganga hawezi kulisha mtu wa Mungu nyasi. Ni kama kajamaa kamoja anashambulia huyu nani sana kwa TV, kwa mitandao. Akajamaa sijui kanajiita jina gani kako huko Mombasa. Huyu jamaa anamshambulia sana Ezekiel kwa mitandao. Anamwambia, anasema Ezekiel nitamaliza. Nitamaliza Ezekiel. Sasa unashindwa Mungu anaweza malizwaje na inawezekana? Sasa ndio ninakufundisha sasa hayo majina na hizo kumbukumbu za mambo yale tuliyokalishwa na babu zetu na baba zetu na mama zetu, tuangalie zile za kweli tushike, na zile si za kweli tufanye nini? Na isitoke tena vinywani mwetu.
Maana ikitoka vinywani mwetu bado imetukalia mioyo. Maana Yesu alisema kile kimtokacho mtu ndicho kifanyacho nini? Kimjazacho. Sasa Mungu anawaambia nataka kusikia tu mkinitaja mimi, mimi peke yake. Mimi ndio Mungu wenu. Na sasa Njukini hii, ile kiwango tumefika ni kiwango cha vinywa vyetu kumtaja Mungu, kukinyesha kusinyeshe, tumtaje Mungu mpaka Mungu adhibitike katika mji huu. Haleluya. Mahali unatoka na mahali unakaa, hata kama mambo ni magumu hayaendi, tumtaje Mungu wakati wote mpaka Mungu ajidhibiti. Sasa atajidhibitishaje na sisi wenyewe tunamwacha, tunaongea vile dunia inaongea? Kwa hiyo ndio Mungu alikuwa ananiambia leo tufute haya mambo yatoke vinywani mwetu, na iko na vipengee vingi. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile tutafuatilia mambo mawili ama mambo ya mwisho mwisho, kama tutakuwa na nafasi ya kwamba kuna roho zilikuwa zimeandaa kutoa watu kanisani. Nilipata ripoti hiyo, nilimpigia David simu wakati nilikuwa nje, na unaota ndoto, unaona unapewa karatasi usaini, maana unapelekwa transfer. Unaona karatasi imekuja kwako, unaambiwa sign uende transfer. Tulipoweka watu akili, shetani alikusudia kuhamisha watu katika kanisa hili ili waendelee kuwa watumwa wao, na akatoa signal. Na nilipopata hiyo signal nikampelekea David, maana mimi sikuwa hapa, nilikuwa niko nje na sasa nilikuwa likizo, na natumai waliomba kwa ajili ya hiyo. Na leo pia tutakuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kupiga hizo roho katika ulimwengu wa roho, nafasi ikipatikana. Namba ya mwisho ni kwamba pia nilipata ripoti pia juzi asubuhi, ilikuwa ni sijui Jumatano ama Alhamisi. Katika ulimwengu wa roho, mji huu wa Njukini na vitongoji vyake, wameinua watu ama wameinua vyombo vyao katika ulimwengu wa roho ambazo ziko ni taasisi kama taasisi ya shule, na hiyo taasisi inafundisha wale walio kanisani ya kwamba wewe ukienda maombi siku moja unaweza ukakaa mwaka moja bila maombi. Hebu sikia hiyo story. Katika ulimwengu wa roho wameinuka, wanaambia watu unastahili tu kuomba siku hii ukae mwaka mzima. Na ndio sababu kanisa la Njukini watu wamekataa nini? Maombi. Nafundisha maombi karibu mwezi mzima, na achia naingia pale roho anataka, nikija kuangalia kuna watu wanaomba. Sasa ripoti ilikuja, kuna hiyo taasisi, na hiyo taasisi inaambia watu waombe siku moja wakae mwaka. Na wakati Biblia inasema imetupasa kuomba siku zote bila kufanya nini? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo tuko katika mashindano makubwa ya ulimwengu wa roho, na haya mashindano makubwa katika ulimwengu wa roho sisi hatutayashinda kwa akili zetu, tutashinda kwa kulingana na Mungu vile anasema. Sasa Mungu anataka turudi kwake na tuanze kuwaza mawazo yake, tukae kama yeye, tuseme kama yeye, na hii mambo yote hii itakwisha. Manake wanapoambia watu wengine wasiombe, na mimi niko hapa. Wanapotaka kutransfer watu wengine, na mimi niko hapa. Mbona mimi waniletee hiyo transfer? Mbona wewe amekuletea transfer? Manake wameangalia wakaona hawa watu mahali wanaenda watafanikiwa. Na hiyo ukoo wenu na hawa watu wenu wanataka ukae hayo maisha siku zako zote. Sasa wakifanya, Mungu analifunua. Wakisema, Mungu analifunua. Kwa hiyo tuko na kazi kubwa ili tuweze kuendelea kama kanisa. Mtu anafanya kazi miaka 20, 30, hana kitu cha kuonyesha. Hana kitu cha kuonyesha. Ni kwa nini? Kuna watu wanakula mikononi mwake. Na hao watu wanakula mikononi mwake wako katika ulimwengu wa kiroho, na huwezi ukawaona ama kuwashika katika ulimwengu ukiwa katika ulimwengu wa mwili. Lazima uingie katika ulimwengu wa roho. Na kuingia katika ulimwengu wa roho, hauwezi kuingia ulimwengu wa roho kama huombi Mungu. So uta remain carnal, ukure kimwili, lakini wewe ni Mkristo. Mkristo ambaye hajisaidii, huwezi kujisaidia. Na ndio nasikia tunafundisha watu kuomba. Watu wa dini hawafundishwi kuomba, lakini wamekubaliana na huyo Mungu wao awabariki hizo baraka mpaka mahali zitaishia, waende kule wataenda. Lakini sisi watu wa rohoni tuko na siri zote za mbinguni, tuko na mambo yote ya mbinguni. Tusipoomba hatutaenda popote.
Kwa hivyo unisaidie. Jumatano ni siku ya maombi. Jumatano hii iliyopita tulikuwa wachache. Wanaume, kama kuna watu wamekwisha, ni watu wangu wanaume. Wanaume siku yao, siku ya Jumatano, Alhamisi, nilikuwa na wanaume watano. Sijui ni watano. Ni watatu. Watatu. Wamama afadhali walikuja kama ile ya kwanza walikuwa 17, hii ya juzi walikuwa sijui watano. Ili kuonyesha nini wapendwa? Ni kuonyesha kwamba shetani ametushika. Na ni ombi langu ya kwamba tuamke. Ili mambo haya nimezungumza hapa yaishe katika maisha yako, lazima ufanye kitu. Haleluya. Amen. Nilimwambia huyo Peter ni kijana wangu, namwambia sasa umeokoka, lazima utafute nafasi ya kuomba Mungu ili wokovu ukue. Akakuja Jumatano moja, hii nyingine hajakuja. Sasa hiyo Jumatano moja itasaidia mtu? Lazima aamue. Nilikuwa namwambia huyu binti kutoka Tanzania, tumekusaidia sana na mahali amefika Mungu amekusaidia, lakini hujai kuamua ukuje ukae hapa hata uombe wiki moja upate nguvu ingawa ya kupigana na hiyo mashetani ya kwenu. So nguvu zetu kama Wakristo ni neno la Mungu na maombi. Haleluya. Kwa hiyo tuko na mambo ya kufanya. Si umeona? Yako hapo. Na hatutoi kwa mtu kwa lazima, inatoka kwako ukikubali. Bwana Yesu asifiwe. Inatoka kwako ukifanya nini? Ukikubali. Hizo vitu zote nimesema ni katika ulimwengu na zote zinaelekea Kristo, watu wa Kristo. Sasa tunahitaji tufute ama tuondoe hizo roho zinazotusumbua katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.